Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Msimu ulikuwa bora bora sana hasa kwa Simba. Ukizungumzia kifootball, msimu wa 25 26 ulikuwa bora kwa Simba, lakini kuna baadhi ya watu ndo wamefanya msimu usiwe bora kwetu. Nadhani kila mtu dunia yote imeona kuna maamuzi ambayo hayakuwa sahihi, ndio mpaka leo yanatuadhibu, tunapoteza pointi 2, then mpinzani wetu anaenda anatuwini kwa pointi 2 mpaka sasa. Lakini kama maamuzi yangekuwa bora, basi timu yetu ingekuwa vizuri. Niwapongeze viongozi na niwapongeze watu wote wanaosupport klabu yetu ya Simba, mashabiki pamoja na wawekezaji wetu kwa kuweza kutengeneza timu yetu ikiwa bora, na tunaingia uwanjani wana Simba tukiwa tunavimba, hatuna wasiwasi, kwa sababu timu yetu imecheza mpira uliokuwa bora, hamna mtu ambaye wasiwasi alijua hilo. Lakini ukiachilia haya yote, tunataka kuanza msimu mwingine, maana vitu vingi ambavyo watu watakaa chini na kutafakari kutengeneza kanuni zingine za kuelekea msimu unaokuja. Sheria za mpira zinabaki zile zile 17, lakini kanuni kila msimu kuna baadhi ya vipengele vinabadilika. Tunaomba sana hao wanaongoza mpira wabadilishe kanuni, wabadilishe kanuni za vitu vya ovyo, hasa kwa waamuzi. Kuna waamuzi wanafanya vitu vya ovyo kwa makusudi kabisa, wala sio labda kuna sehemu mtu anaenda anakosea labda kama makosa ya kibinadamu, lakini mtu anatoka nyumbani kabisa anajua hili naenda kulifanya kwa manufaa yangu binafsi. Kwa hiyo kwa upande fulani naomba kanuni za kuwahukumu marefa na zenyewe ziende kufanya kazi, hasa wale marefa wanaojifanya masinia. Tunaona kuna marefa wanaosema wao wakubwa wanafungiwa kimya kimya, baadaye wanafunguliwa kimya kimya, lakini hata hao marefa ndo marefa wanaongoza kupewa mechi kubwa, lakini wao ndo wanaongoza kwa kufanya makosa katika hizo mechi kubwa. Sasa mpira wetu hatuoni ukienda sehemu iliyokuwa vizuri. Nadhani kuna mwenyekiti wa waamuzi Sudi Abdi, ana kasoro nyingi, lazima tuzungumze ukweli, kwa sababu kitengo chake cha waamuzi ndo kitengo ambacho kimenyoshewa sana vidole kuliko kitengo chochote. Akae chini atafakari na wakuu walomteua, kama wanahitaji tuende tena katika mfumo wa ligi iliyokuwa bora, na sisi tupate nafasi ya kutengeneza timu zilizokuwa bora na vijana waliokuwa bora, then tutengeneze timu bora ya taifa, twende kwenye kushiriki World Cup kama wakina Cape Verde, wakina nani. Lazima tujenge misingi ya chini na ndo baadaye tuende kufanyikiwa. Kwa Sudi Abdi kuwa mwamuzi, mwenyekiti wa waamuzi, kuna waamuzi bora wengi sana tulikuwa tunawaona, lakini kuna vitu vingi sana amewafanyia. Kuna wengine amewekea block kwamba mechi hizi hamtochezesha kama mimi mwenyekiti nimesema, na kweli waamuzi yao wapo na wana malalamiko yao pembeni, lakini mechi kubwa zote wanachezesha waamuzi ambao kila siku wanakosea. Kwa hiyo hili vile vile lenyewe lina matatizo, lakini kwa upande wetu Simba nichukue nafasi hii kuwapongeza. Kwanza kabisa nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowapongeza wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu wao ndio wanafanya Simba inakuwa na power sana, kwa sababu wanasapoti kila sehemu timu yao inapoenda, tunakuta kama vile tulipotokea mwanzo. Yaani hauwezi kwenda mkoa ukakuta labda hakuna mashabiki wa klabu ya Simba. Nichukue nafasi hii kuwapongeza mashabiki wote wa klabu ya Simba kwa nguvu yao walioonyesha ya kuonesha kwamba si wote nguvu moja. Lakini nitakuwa mchoyo zaidi kuto mzungumzia mwekezaji nambari 1 Mohamed Dewji. Unapozungumzia Mohamed Dewji na maana unazungumzia mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania leo umeenda kukua zaidi baada ya Mohamed Dewji. Nadhani Mohamed Dewji kuna vitu vikubwa sana kavifanya. Then timu yetu wakati anataka kuja kuweka bilioni 20 ambayo alijitokeza kama Mtanzania na ni mfanyabiashara na ni mwenye mapenzi ya Simba. Yeye na ndo Mtanzania wa kwanza kudiriki kuzungumza kwenye vyombo vya habari kusema kwamba naweka bilioni 20, nataka Simba ibadilike, itoke ilipo iende kwenye nafasi nyingine. Na kiu yake kubwa kuhakikisha Simba inafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Then tuwe kama timu zingine kubwa, tuwe kwenye tano bora na ikiwezekana tubebe ubingwa wa Afrika. Baada ya kuzungumza maneno yale, kuna baadhi ya vitu hapa katikati vilikuwa vilipita, lakini hakukata tamaa. Mohamed Dewji alikuja, alipambana na sisi, akahakikisha klabu yake ya Simba inafanyikiwa katika utawala wake au katika swala lake alilosema la kuweka bilioni 20 na kuhakikisha inafanya vizuri. Kwenye miaka ambayo kafanya hili zoezi, Simba leo ishakamata mpaka nafasi ya 5 katika vilabu bora Afrika. Mimi niseme wana Simba wote duniani tupige makofi kwa sababu kitendo alichokifanya Simba imeanza 36. Hatujawahi kumuona Mtanzania yoyote akijitokeza akasema nataka niitoe Simba ilipo kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Lakini Mohamed Dewji kadiriki, kafanya iko kitu na tumeona matunda ambayo kayafanya Mohamed Dewji. Tumeona leo Simba inaimbwa kila sehemu. Tumeona leo Steven Golan Eriksson marhum, hata kama amefariki, aligusiwa na mwandishi. Tunasikia kuna klabu moja Tanzania inaitwa Simba inatafuta mwalimu, lakini tunaonekana kuna ofa na wewe umekuja kuletewa. Akasema sijawahi kuletewa ofa ya Simba, lakini hii timu naisikia kwa sababu ni timu ambayo giant katika mpira wa Afrika. Mashabiki wa Simba tulisikia faraja kwa sababu hivi vitu visingetokea bila Mohamed Dewji, kutokana na jinsi ya miundombinu aliyoifanya kule klabu yetu na kuifanya klabu yetu kuwa kubwa. Lakini ukiachilia hivyo, tumeona juzi mchezaji mkongwe kutoka Uingereza ambaye kacheza klabu kubwa Manchester United, Rio Ferdinand kafanyiwa interview na mwandishi wetu wa Kitanzania, kaoneshwa goli ambalo limefungwa katika klabu ya Simba, lakini lile goli yule bwana hakutajiwa kwamba bwana goli hili la hapa, akasema alivyoliona lile goli akajua hii ni Simba Sports Club ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo yote niseme ni nguvu ya mwekezaji. Ndio maana hata sisi kwenye hili tawi tunaita mpira pesa. Bila pesa hakuna kitu. Kama isingewekwa pesa ya mwanzo na Mohamed Dewji, basi kila mtu angeichukia Simba. Kila mtu sasa asingeipenda Simba. Wangependa wale ambao waliokuwa na mahaba ya kweli kutoka moyoni, ambao mpaka leo tunaona klabu yetu wanajitokeza wawekezaji wengine, wakina Jayrutty, wakina nani, kwa sababu kuna mtu alijenga misingi. Kama kungekuwa misingi bora hakuna ambayo Mohamed Dewji kaijenga, leo wawekezaji wengine wasingejitokeza kwa sababu angejua hela yao inapoenda inaenda kuzama. Lakini kwa sababu Mohamed Dewji kafanya jambo lilokuwa jema, nichukue nafasi hii kumpongeza na nimpongeze. Kampuni yake imefanya mengi na hata familia yake yote imefanya makubwa. Nadhani tunamtoa Zamalek mwaka 2003, kampuni yake kuna vitu vilisapoti, lakini tokea huko nyuma tunamuona Mohamed Dewji ni mtu ambaye yuko kwenye damu ya klabu ya Simba, kwenye moyo wake kabisa anaonyesha ni mtu yuko kwenye damu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia leo kuna vitu tunaona vinajitokeza, kuna watu wanajipandikiza au kujipendekeza kwa wawekezaji ambao wanaokuja wapya, ionekane wanampondea mwekezaji fulani, mwekezaji mwingine aende kuonekana bora. Msimu tunaenda kumaliza sasa hivi, timu yetu inahitaji kufanya usajili uliokuwa bora chini ya Mohamed Dewji na wawekezaji wengine waliokuwa nyuma yake. Tuna uwezo wa kusajili mchezaji yoyote akaja kufanya jambo zuri, kama leo tulivyokuja kumleta mwalimu Steve Barker, mwalimu bora ambaye mpaka leo wana Simba wanaenda kupata raha. Labda nichukue nafasi hii kuwakumbusha baadhi ya watu. Kuna mwalimu mmoja mkubwa sana alikuja Tanzania kutoka Brazil, anaitwa Nelson Elias. Labda hivi vizazi vya sasa havifahamu. Mwalimu yule ni mkubwa sana, mkubwa mno mno, lakini Mohamed Dewji alifanya kila jukumu la mwalimu, alikuja kumleta na alitua katika timu yetu ya Simba. Sasa leo msimu ujao wa 26 27 tunahitaji Simba iliyokuwa imara. Tuepukane na watu wale vigwaza wanaekaa kwa matajiri wakaenda kuwaomba pesa ili wamchafue tajiri mwingine. Tuepukane na watu ambao wanaotengeneza mazingira kwa sababu ya maslahi yao na matumbo yao binafsi kuliko kuangalia logo ya klabu ya Simba. Hawa watu ni adui sana, hawa watu ni sumu sana katika klabu yetu. Tunaomba msimu unaisha, Jumanne tunamaliza mechi yetu dhidi ya KMC, uwanja KMC Complex Mwenge. Wana Simba twende kujitokeza. Tukimaliza ligi tuna fainali ya Federation dhidi ya Azam FC. Fainali nayo twendeni tukasupport. Msimu ukiisha tutahitaji kusajili. Tuna uhakika kabisa Mohamed Dewji msimu huu timu yake ya Arsenal imekosa FA, lakini ligi ya Uingereza imebeba. Kaona wanahitajika wachezaji bora zaidi ili timu iweze kubeba ubingwa wa nani Afrika. Kwa hiyo na uhakika usajili huu Mohamed Dewji kupitia na wawekezaji wengine wakina Jayrutty wakina nani watakaa chini watatusajilia wachezaji waliokuwa bora. Lakini kama tukiendekeza machawa, kama tukiendekeza makunguni, kama tukiendekeza viroboto wanaenda maofisini kwa mabosi kwenda kuomba hela ili wamchafue mtu mwingine, nguvu moja itapotea na mwisho wa siku hatutofanyikiwa lile ambalo tunaenda kulifanya. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa tawi la mpira pesa Magomeni Mikumi nimeona nichukue nafasi hii kuwakumbusha wana Simba mwisho wa msimu na mwisho wa mechi zetu zote, kila mwana Simba arudi kwenye nguvu moja, kila mwana Simba atambue kwamba uwepo wa Mohamed Dewji na ndio uwepo wa wawekezaji wengine katika klabu ya Simba kutokana na vitu ambavyo amevifanya, na tusibeze, kwa sababu bila yeye hata tusingefika hapa tulipo.
Kuna swali?
Shabani, hili sio la muhimu sana kwenye hicho ambacho nakizungumza. Kumekuwepo na mvutano baina ya mashabiki wa Simba. Wapo wengine ambao wanasema mechi ya FA kupelekwa Zanzibar, Gombani imekuwa kama hawajaangalia kipato chao mashabiki kwa kutokana na zile gharama. Pengine wewe unazungumziaje kwenye hilo?
Mimi labda kwenye swala la mashabiki, na ndio maana mwanzo kabisa naanza kuzungumza na nawazungumzia mashabiki. Unapozungumzia mashabiki unanizungumzia na mimi Shabani mshabiki, na support timu yangu kwa mahaba na mapenzi niliyokuwa nayo. Viongozi wanatuongoza, lakini wanaongoza hawaongozi majengo ya klabu ya Simba, wanaongoza pamoja na watu ambao waliokuwa katika hiyo klabu. Hata katika kutuita tunaona afisa habari wetu, msemaji wetu Ahmed Ally anapita mabarabarani, anapita mitaani mpaka vichochoroni, anahamasisha mashabiki waende uwanjani kusupport timu yao. Ina maana mashabiki wana thamani. Kwenye engo ya hii fainali kupelekwa Pemba, mimi mpaka leo msimamo wangu kwanza, siwezi kwenda Pemba kwa sababu sio kama nashindwa kwenda, lakini nataka mashabiki wa klabu ya Simba tuoneshe msimamo. Leo Simba tumepambana mashindano ya shirikisho, timu imeingia fainali. Kila mechi inapochezwa Benjamin Mkapa tukiitwa tunaitika na tunaenda pale Benjamin William Mkapa kwa wingi na tunakata tiketi kwa thamani ya pesa yoyote, watu kutoka kwenye mikoa tofauti. Tumepambana, mwisho wa siku ile fainali wametunyima, wameitoa fainali wameipeleka Zanzibar na tiketi tulikatishwa mashabiki wote kwamba tukate tiketi, uwanja unachezwa Benjamin Mkapa. Inawezekana CAF nguvu yao kubwa kuliko hata TFF. Kweli wakapambana, mechi ikaenda kuchezwa Amaan Complex. Kuna wengine hawana uwezo wa kukata tiketi ya boti kwenda Zanzibar na kurudi 70,000. Kwa hiyo tiketi zao zilibaki, wakatuambia tuingie kwenye Simba Day, lakini haikuwa malengo. Lakini mashabiki hao hawakukata tamaa. Baada ya hivyo mechi zingine wakawa wanajaza uwanja. Leo mashabiki hao wamepambana kwenye ligi ya Tanzania bara. Leo tunagombea kuchukua ubingwa au then nafasi ya pili, timu yetu naenda katika kombe kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Mashabiki hao kila mechi wanajaa viwanjani. Mashabiki hao kila mechi wanakata tiketi. Sijawahi kuona mechi ya ligi ya Simba au FA hivyo mashabiki wakiingia bure. Leo tumepambana, then tumeingia fainali ya kombe la shirikisho la Federation. Tunacheza na Azam. Tanzania bara kuna viwanja lukuki. Mashabiki hao kwa sababu watu wameonyesha hawana umuhimu na hawathaminiwi. Mashabiki hawa leo wametolewa, mechi imepelekwa Pemba Gombani. Mimi nazungumza, kama kuna mtu atanichukia anichukie. Mimi waga nasema tu kile ambacho kilichokuwepo. Mimi niko upande wa mashabiki. Mimi mshabiki wa klabu ya Simba na mimi ni mdau wa mpira. Leo unachukuliaje mechi hii kuchukuliwa kwenda kupelekwa Pemba ambayo thamani yake ya gharama ya nauli kutoka Dar es Salaam? Tumeona Bakhresa mfanyabiashara kaungana na hao waliopeleka mechi Pemba ili mradi asilimia ya tiketi na wengine wapate. Kutoka Dar es Salaam mpaka Pemba loko 80,000. VIP 120,000, VIP kwenda na kurudi 240,000, loko kwenda na kurudi 160,000. Hujaishi. Wanatufikiriaje mashabiki ambao walitunyang'anya tonge la kombe la shirikisho wakapeleka Zanzibar na wengine hawakushuhudia? Leo mashabiki wa Simba wana miaka 4 hawajashuhudia timu yao ikicheza fainali ya mechi kubwa. Kombe la Muungano tulilobeba tumebeba Zanzibar, wengine uwezo hawana. Ligi ya Federation imechezwa Tanzania bara kuanzia hatua ya kwanza toka 60 bora, ikaja 32, ikaja siku 16, ikaja mpaka 4, mpaka ikaja fainali, imechezwa Tanzania bara. Leo hawajatupa sababu yoyote yoyote ya mechi ile kutolewa Tanzania bara kupelekwa Zanzibar bila sababu za msingi. Kwa hiyo kuna watu wananufaika kupitia migongo ya mashabiki ili wafanyabiashara wapate hela na wao wapate asilimia. Lazima waangalie mashabiki tuna thamani gani. Leo chani inakuja AFCON. Tumetia aibu kwenye chani Tanzania, tuzungumze ukweli. Mashabiki hata 20,000, 15,000 walikuwa tufiki Benjamin Mkapa. Kenya na Uganda wametuwini. Kwa nini hawaende mashabiki hao ambao tunaenda kwenye AFCON 2027 wakawahendo mashabiki hao wakaenda kusapoti timu zao, timu yao ya taifa? Kama umeanza kuwabagua leo wewe TFF kwa nguvu uliokuwa nayo na meno uliokuwa nayo kwa kusema mamlaka wewe ndio umeamua fainali lazima iende kuchezwa Gombani. Haya, hiyo AFCON inayokuja mashabiki wakisema hawashangilii timu ya taifa, utafanya nini? Sababu wewe TFF ndio unasimamia timu ya taifa ya Tanzania. Leo mashabiki tukienda kugoma AFCON hatuendi, utatuambia nini?
Leo unatupangia fainali, unaenda kutupeleka Gombani. Mimi niseme tu, mimi niko upande wa mashabiki wenzangu katika hili. Uwezo wa kwenda ninao, lakini sitoenda, nitaungana na mashabiki wenzangu, tutalipia ving'amuzi vya Azam TV, tutaangalia kwenye TV kombe likibebwa na klabu yetu. Tusipoenda wengine, Simba watabeba ubingwa. Tukienda Simba atabeba ubingwa. Sio kama sisi tusipoenda tu Simba wabebi. Na tuwaambie tunawatakia kila laheri timu yetu Simba Sports Club, lakini binafsi yangu na watu wangu tumekubaliana tusiende Pemba kwa sababu wametukosea sana. Ili kesho wajifunze ili walilolifanya. Tutakapoenda Pemba ina maana atajua sisi tunaweza. Kesho na kesho kutwa atatupeleka Rwanda au Burundi.
Shabani, kutokwenda Pemba mnamkomoa TFF, mnaikomoa klabu yenu.
Simba inacheza mechi sehemu tofauti. Simba inaenda kucheza mechi mpaka nje ya nchi ambapo kuna mashabiki 100 au mashabiki 50, lakini Simba inacheza. Ila tunachosema mechi hii imechezwa Tanzania. Mechi hii inachezwa katika ardhi ya Tanzania. Mashindano haya fainali yake inabidi ichezwe kwenye ardhi ya Tanzania. Tumecheza dabi Meja Isamuhyo ya Simba na Yanga, mchezo mkubwa katika hii nchi, na dabi imechezeka. Kwa nini leo watoto hapo waende kutupeleka Gombani kwenye mechi kama hiyo? Mashabiki wametuumiza, tuwaambie kabisa TFF, kama kuna mtu kapanga mikakati yake ili Simba aende kuharibikiwa au Simba apoteze mashabiki wake, katika hili mashabiki wametuumiza na misimamo ndio hiyo. Mimi niseme kwa mtu atakayeunga mkono sawa, asiyeunga mkono, kila mtu binafsi yake anatumia pesa kwake, lakini katika hili mashabiki lazima tuungane na tushikane. Kesho na kesho kutwa litokee. Kila siku tunawasifia Yanga hapa kwamba Yanga wakienda kuwa mwalao linakuwa moja. Simba tuko vipande, Simba wengi hatupendi kuzungumza ukweli, tunaenda kuzungumza kwa sababu mtu kakupa kitu. Mimi sijapewa kitu na mtu, na watetea mashabiki wenzangu. Mimi niko pamoja na mashabiki ambao wana malalamiko mechi kupelekwa Pemba. Kwa hiyo katika hili tumesikitika sana, lakini tuseme tukutane Jumanne uwanja wa KMC Complex, mechi yetu dhidi ya KMC ya KMC, tukajaze uwanja, twende na jezi zetu tukasapoti, na then watakayebarikiwa kwenda Pemba waende wakasapoti timu yao. Timu ikichukua ubingwa tutakutana airport au tutakutana bandarini, tutaenda kupokea, lakini mashabiki hawatutendei haki.
Tumemaliza.
Nashukuru.